Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Kulikuwa kuna mjadala mkubwa sana baada ya Hassan Mwakinyo kutuma ombi lake kwa promota Meja Selemani Semunyu chini ya Peak Time Media, hawa ambao wamemwandalia pambano lake la tarehe 27 pale visiwani Zanzibar, ambapo Hassan Mwakinyo amepata nafasi ya kuweza kucheza na Mbia Kanku kuwania ubingwa wa WBO Africa. Hassan Mwakinyo ameweza kutolea ufafanuzi ile kauli yake ya kutuma ombi la kutaka baadhi ya wachambuzi wasiwepo kwenye pambano lake, lakini pia alikuwa amependekeza baadhi ya wachambuzi ambao ye anawataka na watu ambao wanaweza wakatangaza pambano lake. Sasa watu wengi sana wakawa wameweza kuibua hisia zingine za kusema kwamba Hassan Mwakinyo huenda ameanza mambo yake, anataka kuanza kupishana na promota ili aweze kugomea kupanda ulingoni, kama ambavyo tumeshuhudia pambano ambalo aliandaa mzee wetu Karigo. Hassan Mwakinyo hakuweza kupanda ulingoni, pambano ambalo lilitakiwa lipigwe mwezi wa 9. Sasa Hassan Mwakinyo, baada ya watu kuona kama amejaribu kutoa maelekezo ambayo baadaye atakuja kufungana na watu ambao wameandaa pambano, Hassan Mwakinyo ameweza kufafanua kile ambacho alikuwa amekimaanisha baada ya kutuma lile ombi kwa promota Meja Selemani Semunyu. Hassan Mwakinyo anasema lengo la kuweza kuomba wachambuzi wengine ni kwamba yeye anafahamu ana upinzani mkubwa sana na baadhi ya mabondia ambao hawataki kuamini uwezo wake. Kwa hiyo yeye anaamini ya kwamba wale wachambuzi kama hawaheshimu uwezo wake hawawezi kuchambua pambano lake, kwa sababu tayari wameshamdharau kuona kwamba Hassan Mwakinyo si lolote si chochote. Haoni kama kuna sababu ya wale wachambuzi kuwepo, kwa sababu tayari wameshaonesha interest zao za kuonekana kama Hassan Mwakinyo hana uwezo wowote. Lakini pia akawa ametolea ufafanuzi kwa nini aliweza kuchagua baadhi ya mabondia wachambuzi ambao anaamini ya kwamba wanaweza wakachambua pambano lake, na moja kati ya watu ambao aliweza kuwachagua hasa kwa upande wa mabondia alimtaja Nasibu Ramadhani, moja kati ya watu ambao yeye kwa upande wake amesema kwamba kama kutakuwa kuna ulazima wa bondia kuwa mchambuzi, basi anampendekeza Nasibu Ramadhani kwa sababu ametoa sifa zake. Amesema kwamba anafahamu mchezo wa masumbwi kwa uzuri, lakini pia ni moja kati ya bondia ambao ana uweredi mkubwa sana kwenye mchezo wa masumbwi. Kwa hiyo anaamini kwamba hata akipata uchambuzi kutoka kwa Nasibu Ramadhani utakuwa sahihi, tofauti na mabondia wengine ambao huwa wanapewa nafasi ya kufanya uchambuzi kwenye mchezo wa masumbwi. Kabla hujaenda kumsikiliza Hassan Mwakinyo kwa kile ambacho ametolea ufafanuzi kwa article yake ambayo aliandika, nikukumbushe tu kusoma kile ambacho alikiandika Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, akikataa baadhi ya mabondia kupata nafasi ya kwenda kuchambua pambano lake kama ambavyo huwa wanachambua mapambano mengine. Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika, anasema: ombi la wazi kwa promota Meja Selemani Semunyu chini ya Peak Time Media kutoka familia ya Mogadishu pamoja na mimi CEO wao. Hatutaki wachambuzi mabondia mnaowatumia kwenye mapambano mengine. Ikiwa itawaridhia Azam, wakupe kamati yao ya wachambuzi, yani awe Patrick Nyembela na timu yake. Ni watu wamekuwa na utashi wa juu zaidi. Na ikiwa hakuna budi uwepo wa bondia, basi kura zangu Nasibu Ramadhani namba 1. Na ukikosa kabisa majibu nikuletee wachambuzi wa ngumi kutoka Tanga. Asalamu alaikum. Hili ndio wazo la Hassan Mwakinyo ambalo alikuwa ameliandika akilithibitisha kama ombi la wazi kwa promota Meja Selemani Semunyu kukataa baadhi ya mabondia kuwa wachambuzi kwenye pambano lake, na kama kuna ulazima basi amempendekeza Nasibu Ramadhani na wachambuzi wengine ameweka wazi kwamba anaweza akatoka nao Tanga. Sasa msikilize hapa wakati akitolea ufafanuzi ombi lake ambalo alikuwa ameliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram likielekea kwa Meja Selemani Semunyu.
Asante, mashabiki zako wana hofu kuelekea katika pambano lako. Tumeona Sultan unaweka vikwazo ama unaweka kila siku ya amka unatoa idea mpya. Wachambuzi umewamention, unataka timu ya Nyambaya, lakini pia umemtaka commentator ama bondia anatakiwa kuchambua pambano lako ni Ibrahim Class, ni Nasibu Ramadhani, utaki bondia yote mwingine. Hii ina maana gani na nini target yako kwa kile ulichokizungumza kumention Nasibu kuwa commentator kwenye pambano lako?
Nasibu Ramadhani ni boxer mwenye IQ kubwa sana na namheshimu sana uwezo wake kwenye ringi na nje ya ringi, lakini ni boxer ambaye anaweza kuiongelea reality ya boxing inavyoonekana uwanjani. Kwa bahati mbaya zaidi, maboksa wengi ambao wanaamini wanalazimika kuwa na vita na mimi, wanaamini wao ni bora zaidi yangu. Sasa kwa nini umtafsiri mtu ambaye wewe umemzidi kila kitu asitafsiriwe na watu wengine ambao hawajui chochote? Kwa Sioni kama ilikuwa ni sababu ya msingi, kwa sababu mimi sijui kwa level yangu, wao wanajua kwa level zao. Kwa hivyo kila mmoja afanye kazi katika mitikasi yake, sio tusishabiane. Yaani usitafute pambano langu utafute upepo wa kutelezea. Yaani wewe tafuta bora wenzako wasimulie, na mimi natafuta viazi wenzangu watanisimulia. Kwa hiyo nimempa heshima kwa sababu naamini ana IQ kubwa, na akielezea boxing anaelezea kwa ustadi inavyoonekana, sio kuelezea vitu ambavyo anavijua yeye lakini ambavyo havionekani pale. Especially nimeamua kufanya standard boxing nzuri ambayo nafikiri nimejiandaa kwa muda mrefu. Kwa hivyo nafikiri sihitaji mkufunzi mzuri sana kupata kuelewa nini nimejiandaa nacho siku hiyo, kwa sababu hata ambaye hana akili ya ngumi atajua boxing nzuri ni ipi siku hiyo.
Na baada ya kukaa kimya sana ndo box ya Afrika pamoja na Tanzania, wadau wengi wanasema kama imeporomoka fulani kutokana na wewe kuwa namba moja kwa muda mrefu, lakini this time umekuwa ni mtu ambaye hauingii ulingoni mara kwa mara, ndio maana ume flop. Una promise nini mashabiki zako kuingia kwenye ringi namba moja?
Kwanza nashukuru kama kuna wakati unafika washabiki wanajua kama na mchango gani kwenye boxing. Nashukuru hilo, lakini kuna wakati inabidi ujipe muda, uwape nafasi watu wengine. Vijiti vina nafasi ya kila mtu kukimbia nacho kwa wakati wake. Kwa hiyo wamefanya walivyofanya, na mimi nafikiri ni wakati wangu ambao walihisi labda nimemalizika. Hapana, huu ni wakati wangu. Na katika kitu ambacho sijawahi kudharau katika maisha yangu ni mazoezi. Mara zote naamini kama laitani watu wangekuwa wanajua kwamba watakufa mwaka 2027, hukuwa na haja ya kufanya ibada tangu ukiwa mdogo, kwa sababu unapofanya ibada ni kwamba unajiandaa, hujui mauti atakukuta lini. Kwa hivyo ninapofanya mazoezi, nafanya mazoezi kama ambavyo sijui mauti yatanikuta lini. Yaani itakapotokea vita ndipo nitakapopigana. Kufa kwa imamu sio mwisho wa kufanya ibada. Kwa hiyo kuitalafiana na promoter au kutokuwa na promoter hainifanyi nikate tamaa, kwa sababu bado career yangu ina sifa kubwa na nina uwezo mkubwa wa kupigana, na nafikiri hiyo itanifanya kuendelea kwa madhubuti zaidi katika ambacho nakifikiria.
Kauli yako dhidi ya Twa uliimaanisha ama ulikuwa ni sehemu ya promotion ya kuelekea katika pambano lako la Zanzibar la tarehe 27?
Sipendi kuliongelea hili iwe kama ni chuki, lakini pia kwa bahati mbaya mimi sio aina ya watu wanaopenda kuishi kwa kiki. Yaani sipendi kutembelea jina la mtu kwa kuamini atanisogeza sehemu, kwa sababu tayari kuna watu wanategemea jina langu liwasogeze sehemu. Umeelewa? Kwa hiyo ikitokea it's okay, lakini haitatokea tu kama ambavyo zimezoea kutokea mechi nyingine. Lazima watu watie udhu kwanza, tukae chini, tukubaliane na tuone itakavyokuwa ina happen.
Hutaki gari. Kwa nini hutaki gari?
Kila mtu ana kitu anachokitaka kwenye maisha, kila mtu ana ndoto zake. Kuna vitu vingine ni vya thamani lakini havinunuliki kwa pesa. Kwa hiyo sio lazima kwamba gari ndio iwe zawadi yako ya kumpa kila mtu anayepigana, si ndio?
Na baada ya kufungiwa kipindi cha nyuma kidogo, Mwana FA ambaye ni naibu waziri wa sanaa na michezo aliingilia kati sakata lako. To ukaribu wako na Mwana FA uko vipi?
Namheshimu as a brother kutoka nyumbani. Anafanya mkoa wangu uko proud na najivunia yeye kutoka alipokuwa na nafasi aliyopo, lakini hiyo haifanyi kunibeba hata ninapokuwa nimefanya kosa. Mara nyingi huwa mimi ni binadamu ambaye naamini kwamba makosa yoyote yanayotokea yanatokana na matakwa au matarajio yako binafsi. Kwa mfano leo nachukua mwanamke wako bila ya wewe kujua, nataka nikajifiche naye kwa sababu ukituona wewe utanichukia kwa sababu nimemchukua mwanamke wako. Means najua ninalofanya ni kosa, ndio maana sitaki ujue nimejificha, lakini ingelikuwa sio kosa, ilikuwa sina sababu ya wewe ujifiche. Kwa hivyo hata tukija katika maisha ya kawaida ni kwamba kila mtu anayekosea anajua anakosea, na wakati mwingine makosa mengine huwa ni makusudi, ambacho kwenye maisha yangu hakipo. Yaani sijawahi kumkosea mtu kwa makusudi unless awe hatuelewani.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.